Lakini turudi kwenye msingi wa hotuba yetu ya leo, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, tumemkirimu mwanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, tukambeba nchi kavu na baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadhkuru bima manna alaina, anaanza kutaja neema kubwa kubwa ambazo Allah Tabaraka wa Taala amemruzuku mwanadamu bila kuangalia dini yake, bila kuangalia kabila lake, bila kuangalia taifa lake. Madhali anaitwa mwanadamu, Allah Tabaraka wa Taala anasema tumemjalia mwanadamu na tukambeba nchi kavu na bahari. Ukiangalia wafasiri wengi wa Qur'an wakisema Mwenyezi Mungu amewabeba watu nchi kavu, watakwambia ni kweli wanadamu walibebwa nchi kavu, walipanda punda, walipanda farasi, walipanda ngamia, ndio vilikuwa vipando vyao vya wakati ule. Na Qur'ani inazungumzia asli, haizungumzii furu. Yaani Qur'ani haisemi tuliwabeba watu kwenye ngamia, kwenye ng'ombe, kwenye farasi, kwenye la, kwa sababu vipando vitakuja design tofauti tofauti. Lau haddada, lau angesema kwamba tunawabeba kwenye hiki na hiki na hiki, ingeonekana Qur'ani sasa vipando vingine vinakuja sasa, Qur'ani haijavitaja, lakini Mwenyezi Mungu anasema tumembeba. Leo ni wachache wanaopanda wanyama leo katika wanadamu, wanaotumia wanyama kama kipando leo katika binadamu ni wachache. Leo vipando vya sasa ni magari, treni, ndege na vingine. Vijana wana pikipiki, wana baiskeli, vyote hivi vinaitwa vipando. Fil barri wal bahri, hivi ni vipando vya nchi kavu, lakini kuna vipando vya bahari ambao zamani kana sufun ilikuwa ni ibara ya majahazi ambayo yametengenezwa na miti, lakini leo majahazi leo sio usafiri wa hakika wa mwanadamu baharini. Leo tuna meli kubwa kubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema fil barri wal bahri? Litashili al-isha, kwa sababu ya kuyafanya maisha yawe mepesi. Na katika viumbe wanavyoishi ardhini ni mwanadamu peke yake anayepanda bahari kwa hiari yake. Mwanadamu tu ndio anayepanda bahari kwa hiari yake. We mchukue ng'ombe, mchukue mbuzi, mchukue kuku, mwambie haya, vuka hapo baharini, utapiga fimbo mpaka atakaa chini. Wanyama wanaogopa maji. Kitu kinachoitwa maji, mnyama anaogopa kuvuka. Lakini mwanadamu peke yake ndio anapanda bahari kwa kuchagua kwake mwenyewe, kwa hiari yake. Wahamalnahum fil barri wal bahri. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema tukambeba mwanadamu nchi kavu na baharini. Nchi kavu uende unakotaka, ukatafute maslahi yako unakotaka, ukawasalimie unaowataka, uende nchi unayotaka na mkoa unaotaka. Hiyo ni ruhusa. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukambeba mwanadamu nchi kavu na baharini. Mipango ya kwamba unataka kwenda nchi hii, unatakiwa na pasipoti, unatakiwa na visa, unatakiwa. Hii ni mipango ya kibinadamu ili kudhibiti tu nidhamu basi. Lakini asli mwanadamu anaruhusiwa katika hii dunia kwenda kokote anakotaka.
Kuishi popote anapotaka. Kwa hiyo hizi zote ni jumla ya utukufu aliopewa mwanadamu katika hii ardhi, na Allah anayazungumza haya ili mwenye akili apate akili kwamba namna gani Allah tabaraka wa taala alivyomkirimu mwanadamu. Wewe unayejiona leo, Allah tabaraka wa taala amekukirimu kwa mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo mambo ni kukufanya uwe na vipando vyepesi rahisi vitakavyokupeleka safari yako na kukurudisha. Anawatoa watu wanaovumbua vitu vya usafiri wa haraka na wakwenda mbio wenye starehe. Nani kawapa hii akili hawa wanadamu? Allah tabaraka wa taala. Nani katengeneza matirio ambayo wanatumia katika kutengeneza hivyo vitu? Katayarisha Allah tabaraka wa taala. Nani kawapa akili ya kuchanganya hiki na hiki kitatokea hiki? Ni Allah tabaraka wa taala. Na yote haya ni kwa ajili ya manufaa ya sisi sote. Hakuna anayetengeneza kitu akasema anataka kutumia yeye peke yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo Allah tabaraka wa taala anatusimulia namna gani ametukirimu na kutupa manufaa mbalimbali kwa ajili ya faida ya nafsi zetu wenyewe. Inna Allaha malaikatahu aqulu ma antum tasma'un astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, usikum mirara wa tikrara bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu, nawahusia tena katika kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii. Katika kipande kinachofuata cha aya ambacho kitakuwa tunamalizia hotuba yetu ya leo, anasema warazakanahum minat-tayyibati. Baada ya kutaja safari ya nchi kavu na baharini, Mwenyezi Mungu anasema tukawaruzuku vyakula vilivyokuwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu chakula kinapatikana nchi kavu na chakula kinapatikana baharini. Anayetaka kula chakula cha baharini, fabiha wa neema, warazaknahum minat-tayyibati, tukawapa riziki ya vitu vizuri waweze kula, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Na sisi tunachanganya, unakula ugali na samaki. Ugali umetoka nchi kavu, samaki ametoka baharini. Warazaknahum minat-tayyibati, tukawaruzuku hao wanadamu vyakula vilivyokuwa vizuri. Katika wakazi wa ardhi, viumbe wanaoishi katika ardhi hii, hakuna anayekula vizuri zaidi ya mwanadamu. Zaidi ya mwanadamu hakuna. Mwanadamu peke yake ndio anayepanga menu ya chakula. Kuna watu wanakula hapa duniani, hapa kuna samaki, hapa kuna mbuzi, hapa kuna kuku, hapa kuna mchicha, hapa kuna matunda, hapa kuna mchele, hapa kuna chapati, hapa kuna tambi. Wewe ushaona ng'ombe anakula namna hiyo? Ng'ombe yake majani tu, majani tu ndio chakula chake. Hana uchaguzi, hana uchaguzi mwingine, ni binadamu peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msitumie mifupa katika kustanji, msitumie mifupa.
Innahu zadu ikhwanukum min aljin, mifupa ndio chakula cha majini. Haya, mifupa ndio chakula cha yani wewe unakula nyama, ukitupa ile mifupa ndio majini chakula chao. Wewe ukikoboa mahindi, ukitoa pumba ndio chakula cha kuku. Wewe ukichambua kisamvu na matembele, yale yaliyobaki anakuja anakula mbuzi. Hakadha. Yaani baada ya wewe kuchukua kile kizuri unachokitaka, vilivyobaki vile ambavyo wewe huvitaki tena vinakuwa ni chakula cha watu wengine, cha viumbe wengine. Haya yote Mwenyezi Mungu anayazungumza ili upate kujua nafasi yako na namna gani Allah Tabaraka wa Taala amekuweka kwenye nafasi bora. Nani aliyetuma fomu hapa anataka kuwa mwanadamu? Nani? Kwamba mimi nimeandika fomu kwa Mwenyezi Mungu, mimi usiniumbe ng'ombe, niumbe binadamu. Yupo? Hakuna. Amekukirimu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe kakuchagua wewe uwe mwanadamu. Unatakiwa umshukuru. Maana ungekuwa ng'ombe, ungekuwa mbuzi, sasa tusha kuchinja, tusha kufanya mchuzi, ushaliwa. Hakuna ng'ombe anafika miaka 20, 30, aishaliwa. Lakini amekukirimu. Hukujaza fomu wala hukutuma maombi kwamba mimi Mwenyezi Mungu usiniumbe niwe kiumbe chochote, uniumbe niwe mwanadamu. Hakuna. Wala hakuna aliyejaza fomu wala maombi kwamba mimi niumbe niwe mwanaume au niumbe niwe mwanamke. Hakuna. Ukiona umeumbwa mwanaume, dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, amekuchagua umekuwa mwanaume. Ukiona umekuwa mwanamke, dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala, amekuchagua uwe mwanamke. Na hakuna yeyote katika wanaume na wanawake anayechagua kwamba mimi kwa nini mwanaume, mimi mwanaume kwa nini Mungu hakuniumba mwanamke, na mimi mwanamke kwa nini Mungu hakuniumba mwanaume. Kila mmoja ameridhika na maumbile yake, ila shudhudhi minan nas, isipokuwa watu wachache ambao wametoka katika maumbile ya kibinadamu na fikira za kibinadamu na namna alivyomuumba mwanadamu, wakataka wao wanaume wawe wanawake na wanawake wawe wanaume. Haulai shudhudhi minan nas, hawa wametoka kwenye mipaka ya kibinadamu. Kila mmoja karidhika na maumbile yake. Hivi ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala anatukumbusha neema zake nyingi juu yetu ili tupate kukumbuka na tupate kumwabudu. Inna Allah.